Wa guys, umeona video? Najua hainihusu lakini I will talk about this video. Yaani Kadama anakuliwa live live. Alafu mnarudi tena mnasema Waarabu ni wabaya. Tukitetea Waarabu, nyinyi mko hapa kwa mitandao mkisema vile hatupendi wa Kenya. Guys, nataka kuwaekea video hapa mjionee live live. Ndio tuache kudanganyana. Hata afadhali ile ya Wakenya wenye walifanyia ule Msudani ile kitu. Hii imepita mipaka. Yaani Wakenya amuogopi, amuogopi. Yaani Wakenya, hii ni Saudi Arabia, ni kama mnafikiria ni Nairobi. Kwani nyinyi mnatoa hizi nguvu wapi? Kenyans. Wakenya. He, he. Yaani mimi nimejionea ni kama drama, ni kama ni video. Manze mpaka we mwenyewe unaogopa hiyo video. Eh? Ni mara ngapi tumewaambia muache kurekod alafu mnasambaza video zenu kwenye mitandao? Don't, na mimi nawaambia guys, nataka kuwekea video hapa muwatch polepole, muniambie kama hiyo ni rape case. Na uniambia kwa nini utumie rafiki yako ati video ati unataka kusaidiwa wakati ambao we mwenyewe ndio unaonekana unaenda vizuri, Unachukua simu vizuri, eh? Unaiseti mahali yani, hey. Alafu unasema usaidiwe na ni kitu mmekuwa mkifanya like seriously. Alafu guys, alafu mkiuliwa mnasema oh, sijui nini, Waarabu, Wakenya wetu wanauliwa Uarabuni. Nataka saa hii muende kwa The Ivano TV. Lakini guys, kwa nini mnafanya hivyo? Hamuogopi? Na saa zingine naomba mjieke kwenye hizo viatu, jiwekeni kwenye hizo viatu za huyo mtu. Mjiulize, je, huyu angekuwa bwanangu? Ningeitikia my house manager afanyie bwanangu hivi? Yaani saa zingine hebu ongopeni, ongopeni Mungu. Okay guys, acheni
Guys, tuangalie hiyo video. Ndio hiyo Kadama ameseti simu, ameenda kuita sasa Mwarabu. Goje, nataka niwapeleke tu polepole, eh? Yeye ndio ameseti simu, si ndio? Alafu ndio huyo amekuja, anatafuta nini, ametoka nje tena. Anaangalia kama kila kitu iko sawa. Nataka muangalie tu polepole guys, eh? Angalieni tu polepole. Ndio huyo sasa, ndio huyo amechukua kakitu, amejifunika sasa nini matuta zake, ndio sasa Mwarabu asione matuta, eh? Sasa ameenda kuita Mwarabu, anamwangalia ako wapi, na huyo ni Mwarabu wa mwanaume. Bwana ya wenyewe ni sumu, bwana ya wenyewe ni sumu, ogopeni Waarabu, Gojeni, gojeni tuone. Ndio huyo hapo anamgoja, anagoja Mwarabu akuje. Ndio huyo anachukua funguo, anapea Mwarabu wa mwanaume, anamwambia enda ufunge tusipatwe. Gojeni, hii ni kama ni video, ni kama ni drama, eh? Alafu Wakenya wanasema wanauliwa bure. Hakuna Mkenya anauliwa bure. Nyinyi mnajua vizuri vile mnafanyia mabwana za wenyewe. Wacheni ushoga manzi, wacheni umalaya. Ndio hao kamonjolos ndio wako kametolewa. Haya masaji tembe ndio hiyo, eh? Angalieni tu, anakamua nini, ati ni masaji. Ona na anataka mjinga ndio alienda akaseti simu, ndio anaambiwa fanya haraka haraka, nasikia mautamu. We, angalieni tu polepole guys. Nilisema nitawaletea live live hapa. Angalia, ndio huyo anamuuliza nini, eh? Angalia, angalia, anamwambia avurute sana. Ngojeni mujione na macho yenu. Ndio wanaendelea. We, hiyo ni munjulusi ya Mwarabu mnacheza nayo. Ai, ndio hao wamekumbatiana. Jesus, we, huyo ni Waititu. Hau, watu hawaona vile anafinywa finywa huko nyuma. Wanasikia mautamu, we, he. Makadama mutaacha tabia mbaya. We, angalia, angalia tu.
Alafu anasema ati asaidiwe na ni yeye anataka. Ona, ona mpaka, ona, ona, wameenda nje. Ona, wameenda nje kufanya nini? Ngojeni tuone kama watarudi. Ndio huyo Kadama, sijui wanaambiana nini, ndio huyo anaguzwaguzwa huku mbele. Sasa ni Kadama, sasa ni time ya Kadama anafanyiwa fanyiwa masaji huko mbele kwake tunyonyo. Ndio hao wameenda. Sasa hatujui wameenda kufanya nini, tumeacha kama zimeshika. Feelings zimeshika manzi, lakini wameenda wametuacha kama tumehang. Jiulizeni wanafanya nini? We, mautamu zimepanda mpaka kwa akili watu wangu. We, hebu niambieni, hebu hizo dakika zote wanafanya nini? Na tumeacha kama zimepanda. Hai, wacheni kutuchanganya. Ati na mnasema musaidiwe. Mnataka kusaidiwa aje? Ati unaenda una record video ati usaidiwe na wewe ndio unataka. Hiyo dakika yote mumeenda kufanya nini?
Nasema nini?
Ona video ime.
Vitu zingine mkifanya guys, wacheni niwaibie siri. Hizi nyumba za Waarabu zinakuanga na hidden camera. What if kama huyu Mwarabu hakupendi anataka kukuingiza kwa moto? What if kama huyu Waititu ametumwa akuje kukuangalia kama unaweza itikia? The moment utalala na Waititu, the moment atakushika matiti, the moment atakushika matako, remember mateso itaanzia hapo. Atakuwa anakufanyia kila siku. Kama ni kulala na wewe cha nguvu na hakuna mahali utampeleka. Si ulimuonyesha hivyo mara ya kwanza? Yaani hauwezi vumilia miaka 2. Lazima uende uuliwe huko kwa sababu ya umalaya. Si tulisema feelings tutaacha pale Jomo Kenyatta International Airport. Ni nini sasa hii unatuonyesha alafu unatuwekea live? Yani why are you guys doing this? Are you out of your senses, eh? Alafu mnarudi tena kwa mitandao mnasema msaidiwe. Saa hii Brenda ako wapi? Hata miezi 3, hata miezi 4 haijaisha. The same thing happened to Brenda. Na after boss wa kina Brenda kujua amekuwa akilala na huyu kijana wao, akaambiwa asiseme na akalipwa ile miezi yenye alikuwa amebakisha na akalipiwa ticket aende Kenya. Akaambiwa asijaribu kusema. All of a sudden Mwarabu anapatana na mtoto wake akitrend huko TikTok. Nyang'au nyinyi, manyang'au nyinyi. Si alirudishwa? Si tiketi yake iliblokiwa na akarudishwa. Akarudishwa akiwa airport juu ya ujinga. Unalipiwa tu ticket vizuri, unaenda unaambiwa don't spread this, tumemaliza, halas, kalas, kalas. Kalas ya wote. Na wewe jua una akili unasambaza kila mahali. Wakati hata ambao unasambaza unajiharibia CV we mwenyewe. Imagine bwanako anaona vile ulikuwa umeenda kulala na wanaume wa Waarabu huko. Mamako, babako, marafiki zako, hata we unaweza pata mzee kweli? Mbona tunajiharibia? Mnafanya hata mnafanya hata tuambiwe sisi ni malaya, hakuna visa. Angalia visa zimepotea. Visa zimepotea. Hatuwezi jua ni kwa nini. Na Saudi Arabia kuna kuanga na kazi mingi sana, kuna mavacancies mingi sana zenye hatuwezi maliza. Mnaharibia hata wenye wako innocent, mnaharibia hata wenye wako serious wanataka job. Wacha nyinyi wenye mmekuja hapa kufanya umalaya. Makemboi wengine, madalala wengine, sijasema wote, mnaona vile wanafanya kwa mitandao na hawaogopi. Dating site ndio hao wamejazana huko, eh? Ndio hao wamejiposti waking'oa transformer za wanaume wengine. Ndio wao ndio wanauana hapa Saudi Arabia. Ndio wao wanatengeneza chang'aa hapa Saudi Arabia, ambao ni kinyume na sheria hapa Saudi Arabia. Ndio wao wamejaza watoto hapa. Tunaelekea wapi jamani? Ni kazi tulikuja, mimi najiuliza ni shida ilitutoa Kenya ama tumekuja tu kutembea ama ni starehe tu tumekuja? Saudi Arabia sio kama Qatar ama Dubai. Unaweza enda ujaribu hiyo Dubai ama Qatar, lakini hapa Saudi Arabia my friend, utakatwa shingo. Utaenda Kenya bila mkono mmoja. Na kuambia ukweli, utanyongwa hapa Saudi Arabia, sio mchezo. Wanakukata shingo na unasaulika na hakuna mahali utawapeleka. Ni sheria ya hapa Saudi, ni sheria. Si eti ni nini ama nini, ni sheria my friend.
Unatoa nguvu wapi kulala na mwanaume wa kulala na Waititu? Mwarabu unalala na yeye aje? Aje sasa na ulikuja kazi. Mtu black mwenye tunaonekana sisi ni kama slave, unatoa nguvu wapi ya kulala na mwanaume wa wenyewe? Jiweke kwa hizo viatu. Watu wengine you are even cursing yourself. Utakuwa unajiuliza mbona mimi siolewangwi? Kumbe ni wewe ulienda kulala na Mwarabu. Kumbe mimi sipatangi watoto kwa nini? Kumbe ni wewe ulienda kulala na Mwarabu ukafanyiwa vibaya. Kwanza mi hata Kenya nikipata, hey. Guys, let me know what you think about this video at the comments section. Kwa sababu kila saa mnasema Waarabu wanaua Wakenya. Au hakuna, mi nilisema hakuna Mwarabu atasimama hivi achukue fimbo aanze kukuchapa bure. Hakuna Mwarabu atasimama akuitie polisi bure. Hakuna. Ni wachache. Wakenya, hebu to style up, to style up manze. This is not fair. Mi sijafurahishwa na hii kitu. Nani alikwambia unajirekodi alafu unatumia kila mtu aone? How stupid are you? Anyway guys, subscribe to my channel. Don't forget to share, like and turn on the notification bell in case you are new to our channel. See you in the next video guys. I love you so much.